Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Kenya, Jenerali Francis Ogolla amefariki dunia katika ajali ya helikopta ya jeshi iliyotokea nchini humo siku ya jana mchana. Amiri Jeshi Mkuu Rais William Ruto amethibitisha kifo hicho katika taarifa yake kwa umma. Sasa unapomzungumzia kamanda huyu CDF Francis Ogolla alikuwa na wasifu ufuatao. Jenerali Francis Ogolla alizaliwa mnamo Februari 12 mwaka 1962 kwenye kaunti ya Siaya nchini Kenya. Kwa mujibu wa mtandao The Stars wa Kenya, Jenerali Ogolla alikuwa mhitimu wa chuo cha kijeshi cha Paris, Ufaransa na chuo cha taifa cha ulinzi cha Kenya. Alihitimu diploma ya uhusiano wa kimataifa na sayansi ya kijeshi kutoka chuo kikuu cha Egerton, shahada ya sanaa katika sayansi ya siasa, migogoro ya kivita na mafunzo ya amani, na shahada ya uzamili katika uhusiano wa kimataifa kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Jenerali Ogolla alijiunga na jeshi Aprili 24, 1984 akiwa ofisa wa kamandi ya anga na kuanza kazi ya urubani wa ndege za kivita. Alipanda ngazi hadi kuwa meja jenerali, akateuliwa kuwa kamanda wa kamandi ya anga ya jeshi la Kenya mnamo Julai 15, 2018, wadhifa ambao alihudumu kwa miaka mitatu. Pia amewahi kuwa naibu kamanda katika kamandi hiyo, kamanda wa kambi ya anga ya Laikipia. Ogolla aliteuliwa kujaza nafasi ya Jenerali Robert Kibochi aliondoka jeshini baada ya kufikisha miaka 62. Katika utumishi wake, Jenerali Ogolla amekuwa CDF kwa kipindi cha mwaka mmoja pekee tangu alipoteuliwa na Rais Ruto mnamo Aprili 2023. Enzi za uhai wake, Jenerali Ogolla alipenda kusoma vitabu na kucheza ugofu na ameacha mke anayefahamika kwa jina la Aileen Ogolla, watoto wawili na mjukuu mmoja. Amefariki mnamo tarehe 18, 2024 akiwa na umri wa miaka 62. Huo ndio wasifu mfupi au niseme wasifu wa hayati CDF Francis Ogolla. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote kuhusiana na mwendelezo wa kifo cha CDF Francis Ogolla na namna gani mazishi yake yatafanyika. Basi subscribe, like na kucomment. Hii ni Aza Media Channel.